Kupora hayo hizo mali zenu, ofisi zenu.
Mali zao.
Lakini pia ujasiriamali, vibanda hivi unavyoviona vyenye biashara mbalimbali, urembo, sijui simu nini, vitaporwa. Hamna mtu ataenda pale. Lakini kuna watu wanajiita winga, hakutakuwa na winga mtaani. Lakini pia shule hazitaendeka. Watu tulio na watoto ambao wako boarding, hatutalala, tutakuwa tunawaza, je, watoto wetu wako salama au wameshavamiwa? Nyumba za ibada hazitaendeka.
Sasa.
Sasa tufikirie, tujiulize, tunaohamasisha vurugu zikitokea, ni nani kati yetu ana akiba ya chakula ndani mwake cha kumtosha mwezi mzima stoki? Lakini madhara mengine, familia zitasambaratika. Wanaume watakimbia familia, ataenda kutafuta riziki, hatarudi, atapambana kule, atakutana na watu, kwa sababu kila mmoja atakuwa ni adui wa mwenzake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunaotumia mitandao vibaya na wale tunaotumia vizuri, tuwakemee hao ambao wanatuhamasisha uhalifu. Tuende kwenye kutatua changamoto zetu kama Watanzania kwa kutumia mazungumzo, maridhiano, kuvumiliana na kufuata mifumo iliyopo na sio kuhamasisha uhalifu. Ukihamasisha uhalifu, vurugu. Na ndiyo maana kila tarehe 2 Oktoba kila mwaka Umoja wa Mataifa imepitisha siku kuadhimisha siku ya kupinga machafuko, ya kupinga kutumia vurugu kutatua migogoro iliyopo. Badala yake watu hamasishe watu kutatua migogoro kwa amani. Na hiyo siku pia ni siku ambao wana muenzi au wana mheshimu Mahatma Gandhi ambaye alikuwa anatumia mifumo ya amani kutatua matatizo na akaweza kulifanya taifa lake likawa taifa kubwa hapa duniani. Kwa hiyo ndio maana Umoja wa Mataifa umepitisha hiyo siku, na nilishangaa ya kipindi hiki mwaka huu watu wakasahau siku ya kukumbushana, lakini nashukuru East Africa mmenipa hii nafasi nikaweza kuwakumbusha kwamba kuna siku maalum ya kupinga hiyo.
Kumbushe.
Kwa hiyo hao wanaohamasisha, Watanzania mlio wengi wema, msiache kuwakemea, wakemee.
Jeshi la polisi mna kauli gani kwenye umezungumza, maanake mnaona taarifa mitandaoni, ni chanzo pia taarifa kwamba umesema kuna kundi la watu wanahamasisha vurugu, maandamano. Kauli ya jeshi la polisi ni ipi kuelekea hicho ambacho wanafikiri?
Kauli ya jeshi la polisi, tuwaambie tumejiandaa vizuri sana kuwalinda Watanzania walio wema, na Watanzania walio wema wengi tuungane kuwakabili hao watu. Kwa namna gani? Kuwapa elimu, kuwaambia kwamba mnachopanga, mnachohamasisha, mnachoona tu chokochoko, vitu vidogo vya kasoro vya nini ndivyo mnatumia kuchonganisha Watanzania, tuviache. Tuambie tuviache na tusiwakubali. Kwanza hawa wanaofanya hivyo ni wahalifu. Tabia ya mhalifu yoyote yule huwa anashambulia mifumo iliyopo ya kisheria. Saa zote utakuta anashambulia vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanajua ukividhoofisha vyombo vya ulinzi na usalama basi uhalifu wao wataweza kuufanya. Tuwaambie jeshi la polisi huwa halidhoofishwi kwa namna hiyo. Tuko imara, tumeapa, tuna mafunzo ya kutosha, tupo, tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kuwaambia waachane na hiyo tabia, wakishindwa tutachukua hatua. Na nikwambie tu mtangazaji, kuna watu wengine sasa hivi wanakimbia kimbia tu, wanajificha, mara zinatokea hizi, zinatokea hizi, kwa sababu ya taarifa ambazo wamesambaza kwenye mitandao ya kijamii za uzushi, za uongo, za kutukana watu matusi. Unakuta mtu ana jina la dini fulani, lakini matusi ambayo anatoa hayaendani na maadili ya dini yenyewe. Kwa hiyo unakuta wanakimbia kimbia tu. Sasa kwa nini ukimbie nyumba yako? Kwa nini ukimbie familia yako? Kwa sababu ya kufanya uhalifu ambao haukulipi. Fanya yaliyo mazuri, itakulipa.
Bwana, tupo na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime na tunazungumza naye kuhusiana na masuala mengi yanayohusu usalama, na kumbuka tunazungumza